Raheem Sterling ambaye kidogo ana jeraha huenda akakosekana, lakini katika kikosi yupo Raheem Sterling. Jacob Isia, ukiangalia kikosi cha Uingereza miaka nenda miaka rudi, wana wachezaji ambao ni mahiri, wachezaji ambao wanatajika, lakini ikifika katika ngazi kuu hawafanyi mambo. Shida inakuwa wapi?
Nadhani Abula, kuna kitu kimoja ambacho mara nyingi sana nimekizungumzia kuhusiana na uuzaji wa ligi ya soka nchini Uingereza. Huwa ni mkubwa sana, na ndio unakuta kwamba hasa mashabiki wa soka nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa jumla wanafuata sana wachezaji kutoka Afrika au kutoka Uingereza. Na ndio hawa ukiangalia kwa mfano klabu kubwa hapa ambazo zinawakilishwa kwenye ligi kuu soka nchini Uingereza ndizo ziko, wachezaji wake wamejaa hapa. Zungumzia Man City wako pale, zungumzia vile ambavyo unapata Chelsea wako pale, Southampton, Tottenham Hotspur wako pale na Leicester kwa mfano, wachezaji kama kina Vardy waliibuka jana kuwa washindi mwaka msimu jana. Ni ishara kwamba baadhi ya wachezaji hawa labda viwango vyao huwa vinaonyeshwa vikubwa sana kwa sababu ya ligi ya kwao ilivyouzwa vizuri. Lakini upinzani ukiangalia kwa mfano ukienda kucheza na timu ya Ujerumani, ligi yako iko namna gani? Si ile ambayo imeuzwa vizuri sana hapa nchini Kenya, kwa mfano ile Bundesliga, lakini wachezaji wazuri sana ambao pia watatoka hapo. Pili, ukiangalia Ujerumani kwa mfano timu yao pinzani kwa leo, wachezaji wao wote si wa pale nyumbani. Kwa mfano ukiangalia hapa asilimia kubwa sana wametoka nchini Uingereza, lakini Ujerumani kuna wachezaji wengine kutoka nje ya taifa la Ujerumani. Na wachezaji pia ambao ni wa haiba kubwa sana. Kwa hivyo nadhani kwamba kumekuwa na lile swala la timu kuwa ni nzuri kwa sababu ya uuzaji wa ligi na kufuatiliwa sana. Lakini nadhani kwamba kwa leo hali ilivyo nitaona tofauti sana kwa sababu Ujerumani kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji wazuri wao ambao wako nje watakosekana, na huenda Uingereza ikawa na angalau nafasi nzuri.
Ambao naam.
Pia huu ni mchuano ambao kusema kweli ukiangalia kidogo kuna mfumo tofauti, wachezaji ambao walicheza wengi sana katika michuano ya Euro. Maana nikiangalia mwanzo katika michuano ya Euro nilikuwa naona kama ni Spurs iko pale, Tottenham Hotspur. Lakini kidogo wamepunguzwa kwa sasa ukiangalia.
Lakini sasa
Ni kitu ambacho tutaenda kuona kitaleta athari gani.
lakini pia wamepunguzwa kutokana na majeraha. Ukiangalia Danny Rose anauguza jeraha na pia Harry Kane.
Bila shaka
Wangekuwa wako sawa tungeona kwenye kikosi.
wangekuwa kwenye kikosi cha kwanza pia. Nadhani pia kuna swala nzima la kuzungumzia kuhusiana na mchezaji Joe Hart pale goalkeeper wa ambaye amerejeshwa kikosini. Daima nimesema kwamba nimekosoa sana hatua ya kocha kumtoa kwenye kikosi cha Manchester City. Maanake nadhani kwamba mbadala wake hadi leo hajainifurahisha vile ambavyo yeye amecheza. Na labda kule kucheza Italia ameonyesha kwamba bado nafasi yako nayo. Mtunza mlango wa Uingereza kwa muda mrefu hajakuwa mzuri sana kwa kipindi tangu wakati wa kina David Seaman walipokuwepo. Kwa hiyo nadhani kwamba tutakuwa tunaangalia je tena akirudi mizanini kama ana nafasi nzuri.
Itakuwa vipi bila shaka. Hebu tuangalie kikosi cha upinzani, timu ya Ujerumani ambao watakuwa nyumbani. Tuangalie kikosi kwanza, kuna Marc ter Stegen kutoka Barcelona, alafu katika ulinzi yupo Jordan Mustafi, yupo Mats Hummels, Höwedes na pia Hector kutoka Ujerumani. Alafu katika safu ya kati yupo Toni Kroos, Sami Khedira na pia Andre Schürrle. Katika safu ya mashambulizi wachezaji ni watatu, yupo Thomas Muller kutoka Bayern Munich nchini Ujerumani, yupo pia Gomez ambaye anarejea tena akiwa na umri wa miaka 31 hivi sasa, anaonyesha kuwa bado yupo ngangari, na pia yupo Julian Brandt kutoka Bayer Leverkusen nchini Ujerumani.
Ndio.
Unaweza kuzungumziaje kikosi cha hao wachezaji wa Ujerumani kwa muda mfupi tu?
Kizuri sana Abula. Na labda wakati tutarudi tena katika swala la haraka nitazungumzia kitu kuhusiana na vile ambavyo kipindi kocha anakaa na wachezaji kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia Joachim Low, kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani, hao ni wachezaji amekuwa nao kwa muda mrefu sana. Na makocha wengi sana wamekuja Uingereza wakitoka akawaacha. Ukiangalia hawa wachezaji licha kwamba kuna mabadiliko kidogo sababu ya majeraha, ni kikosi ambacho anakifahamu sana yeye na wanamfahamu. Kwa hivyo anajua kwamba akiingia Sami Khedira katikati nitamtumia vipi, Muller akiwa kule pembezoni nitamtumia vipi. Na nadhani kwamba kwa asilimia kubwa sana nitapatia Ujerumani nafasi ya kushinda mechi ya leo, kwa sababu ni wachezaji ambao kusema kweli kama nilivyosema hapo awali ni wa haiba kubwa. Licha kwamba labda wengine wacheza katika ligi ambazo hazijapigwa debe sana hapa nchini Kenya. Majina ukiangalia wachezaji wazuri kina Thomas Muller muda mrefu amekuwa kwenye ile timu, kocha amekuwa na wao. Nadhani kwamba hapa Uingereza nafasi yao ni finyu sana kushinda Ujerumani katika mechi ya leo.
Na ubashiri wako mabao mangapi kwa mangapi na timu gani itachukua ushindi?
Nadhani kwamba hapa Uingereza itakula mawili kwa bila.
2-0 Uingereza.
Kwa bila. No, maana simuoni kama Vardy atakuwa na supply nzuri sana ya mipira pale mbele.
Naam.
Kwa hivyo nadhani kwamba itakuwa ni kibarua kigumu sana kwake kupata magoli.
Na wapo wachezaji wawili wa Kongo ambao hatukuwataja kwenye kikosi. Wa kwanza ni Jermain Defoe ambaye anaweza iwakilisha kwa mara 56.